Tena kwa ujio wenu hapa kwenye conférence de presse ambayo sisi association Mwanadamu Tumaini tumeandaa. Avant peut-être tuingie mu vif ya conférence, tuseme kwanza association Mwanadamu Tumaini, kama jinsi tunazoea kusema, ilikuwa créée, ilikuwa mu 2023 na ilikuwa créée par les jeunes filles et garçons et dans l'objectif ya kumiliter pour la consolidation de la paix et le développement. Na tuseme ya kwamba pourquoi hii activité tuko na volet yenye tulipenda tu à notre niveau au sein de l'association tulisema tuipiganishe parce que tulijikuta hapa kwetu Uvira watoto wako kama vile wanasaulikwa, na à part ça Uvira mko watoto wengi kabisa ambao ni watoto wa mafamilles ya famille déplacée de guerre ambao wamejikuta hapa kwetu Uvira, na au sein de notre association tulisema kwamba tunaweza saidia watoto ingawaje hatuna financement, mais à notre niveau tulisema pamoja na watu, parce que wanasemaka kuna Kiswahili nasema mtu ni watu. Sisi association, parce que au sein de notre association nous avons des membres benye tunakuwaga na contribuer quelque chose, mais nous nous sommes dit que sisi peka tutaweza, tuende au-delà, tu initier, tu lancer campagne leo, campagne ambayo inaitwa campagne de collecte de fournitures scolaires pour les enfants victimes de la guerre. Yani ni kampeni ya ambayo tutacollecte ile ambayo tunaita mafourniture scolaire, c'est-à-dire macahiers, bics, sacoche, kilato na hivi vyote ambao tutakuwa tunacollecte, tutakuwa tunapelekea watoto ambao wanajikuta hapa kwetu Uvira, watoto ambao ni wa déplacés, ni wa famille déplacée de guerre. Tumesema ya kwamba kampeni hii inaanza leo, tuko tariki 8 mwezi wa 9 na itaisha tariki 25 mwezi ambao tunakuwa nao. Distribution ama ugawaji wa vile vitu ambavyo tutakuwa tukivikusanya itakuwa inafanyika tariki 27 mwezi huu wa 9 mwaka huu. Ni kwa nini tuliinitier hii campagne? Tuliinitier hii campagne kufuatana na maobjectif ambayo tulijifixer. Tulisema kwamba hii campagne inalenga, ina vise kuassurer le droit à l'éducation. Ni kusema kwamba wakati tutakuwa tuna collecte ile mavifaa ya shule na tunapelekea watoto ambao hawajiwezi, mafamilia zao hawajiwezi, tutakuwa kama vile tunasukuma au watoto waende shuleni au watoto wasome. Tumesema hapo mwanzoni ya kwamba ni kweli mafamilia za watoto ni mafamilia ambazo wameacha makao. Kuna wale ambao wametoka Bukavu, Goma, Plaine de la Ruzizi, huku yulu ku plateau, na wamejikuta hapa, wamesahau kila kitu, wamepoteza kila kitu. Ni kusema hawana uwezo wa kununulia ama peut-être kuna zile familia habawazi hata kama wanaweza somesha watoto wao, lakini kama watapata surprise ya kusema siku moja hii tariki 27 tunakuwaita alafu tunawaremettre ile mafourniture scolaire, inaweza kusukuma hizi familia kuanza jinsi ya kupeleka watoto shuleni. Tumejifixer aussi objectif, tumesema kwamba hii kampeni itaréduire hii ambayo tunaita les inégalités. Tumesema kwamba mtoto mwenye aendi shule, mtoto mwenye aendi shule ni mtoto ambaye ukimuona anakuwa kama vile anakosa amani. Mwenzake anavaa uniforme ya mpya, ataona mwenzake anavala sacoche ya mpya, huyu mwenyewe atakuwa kama vile abayamuzia, atajikuta kama vile kibaridi, atakuwa kama vile anakuwa na kibaridi na italeta frustration kwake. Ndio maana tumesema hii kampeni ina vise ita réduire les inégalités entre les enfants peut-être dont le famille ont des moyens et ceux-là dont le famille hawana ma moyens. Tumesema aussi hii kampeni ita soutenir hii ambayo tunaita katika lugha ya Kimombo la résilience, na tumesisitiza ya kwamba kusema hao watoto ambao hawaendi kwenye shule ama watoto wenyewe hawawazi hata kama wazazi wao wanaweza wauzia mafourniture scolaire, psychologiquement hawako sawa, hawako sawa, na wakati tutakuwa kama vile tunawasoutenir itawasaidia kurejesha peut-être ile psychologie yao, na wakati wataenda ku masomo tutakuwa tunafanya kitu kizuri sana. Na ingine ina prévenir abandon scolaire. Unajua hawa hizi mafamille, narudilia, niko narudilia kila kila wakati, hizi famille zenye hazina mamoyens, zenye zilijikuta hapa kwetu Uvira, Ni wadéplacés. Tunajua maisha ya wadéplacés de guerre ni maisha yenye iko futi, maisha ya mubaya sana, na kimawazo yetu tumesema kwamba peut-être abawazi hata kama wanaweza peleka batoto yao kwa masomo, lakini ile surprise hii tariki 27 ya mwezi ambao tunakuwa nao, wakati tutafika kuwakabidhi, itakuwa kama vile surprise ambayo tutafanya, itakuwa kama vile inawapousser ama itakuwa kama vile inawatia mkitu fulani na watapeleka watoto wao kwa masomo. Na peut-être ya mwisho ina renforcer la solidarité communautaire. Tumesema kampeni haiko ya association, ni ya kampeni yetu sie wote, ni kampeni ya nyinyi wa journaliste, ni kampeni ya société civile, ni kampeni ya wa politique, ni kampeni ya wazalendo, ya wa FARDC, ya watu yote. Nipate fursa peut-être kuita watu wote wa Uvira, mabibi na mabwana, wafanyakazi, wale ambao wafanyi kazi. Hatukusema mtu atoe kitu kenye ana wala atapata. Mtu anaweza kamata hata stylo bleu, un stylo, kalamu moya, na natupatia na tunamwandika, atakuwa kabisa anasaidia. C'est vrai kuna wale ambao wako na mwaye, kuko mtu anaweza kutolea hata carton moya, kuko mtu anaweza kutolea hata autant de mallettes, atakuwa kabisa anasaidia hizi famille au watoto ambao wako abandonnés au watoto ambao hawawazi hata kama wanaweza enda kwa masomo. Ndio kwa maana tunasisitiza, tunaita watu wa Uvira, watu wa Uvira vraiment mujiunge na Mwanadamu Tumaini ambayo ni association, tujiunge sie bote. Le numéro ambayo iko kwa wale ambao watahitaji peut-être kusaidia ni 097 48 21 555, 097 48 21 555 ni numéro Airtel, na peut-être adresse yetu kwa wale ambao watahitaji kufika kwenye ofisi yetu, tunapatikana kwenye quartier Rombede, avenue Orthodoxe numéro 3. Ukifika hapa una chini ya Zawadi Kurai yulu ya Institut Maranatha, ofisi yetu iko wazi kila siku, kama utahitaji kujiunga na sie na kusaidia ama watoto. Tunasisitiza kwamba kampeni imeanza leo, tumelancer leo na itaisha tariki 25 ya hii mwezi ambao.